Niwakaribishe sana katika sehemu ya 10 ya simulizi hii itwayo Penzi la Selina. Mtunzi na mwandishi wenu aitwaye Mtali na msimulizi wenu vile vile kwa jina naitwa Mtali. Kwa kunipata namba ya simu ni 0652 46 52 87. Sehemu ya 9 tuliishia kwamba Selina aliweza kukumbatiwa na shangazi yake. Je, nini kiliendelea? Baada ya dakika kadhaa shangazi kunikumbatia, aliweza kutoka pale na kunifuta machozi. Naye aliweza kunifuta machozi. Aliweza kutoka moja kwa moja mpaka nje ili kuweza kuendelea na shughuli zake za nyumbani pale. Kweli nami nikatafakari sana kuhusu ile ndoto, lakini moyo wangu ukaniambia hebu puuzia, ni ndoto tu hiyo. Kweli wazo lile niliweza kulipitisha moja kwa moja katika ubongo wa akili yangu. Nami niliweza kuchukua maji na kuelekea zangu uani kuoga. Baada ya kuoga vizuri, niweza kuvaa nguo zangu na kutoka nje. Niliweza kuungana na shangazi jikoni kwenye masuala ya kupika. Siku zilienda, ile ndoto sikuweza kuitafakari tena, na yale baadhi ya matukio yaliweza kutoweka kabisa. Maisha yaliendelea, furaha niliona inarejea taratibu taratibu. Ile katika mwaka mmoja sikuweza kuona chochote kile kikiendelea. Nilijipa matumaini kwamba yale mambo yamekwisha. Nakumbuka siku moja nilikaa ndani peke yangu nikiwa na tafakari tu mambo yangu. Mara nilihisi kuna mtu ananiita, Selina, Selina, Selina. Hakika nilitapatapa na kutazama huku na huku, kuangalia kulia na kushoto, ni nani ambaye ananiita. Sikuweza kumwona mtu. Mara ghafla nilisikia kicheko kikubwa sana kikitoka ndani ya kile chumba. Ndipo hapo nami nikawa na hofu kubwa ndani ya moyo wangu. Nilitamani kupiga kelele, lakini sauti ilikuwa haitoki kabisa. Hatima yake niliweza kumwona Bibi Mayo kabisa akiwa uchi wa mnyama, akitokea pembezoni kabisa ya ukuta, huku akiwa anacheza cheza. Macho alinitoka na kushangaa kustajabu, huyu amepitaje? Nikiwa pembezoni mwa kitanda kabisa, nikiwa nimekunjata miguu yangu kwa uhofu na uoga, Bibi Mayo nikamuona anacheza cheza huku anakuja kinyume nyume. Nami nilikuwa najipanza sana ukutani kwa kumwogopa, lakini ilikuwa haisaidii kitu. Hatimaye Bibi Mayo aligeuka na kunitazama huku akiwa ameshika kibuyu pamoja na mzinga, akipiga piga ule mzinga hewani. Sikuweza kutambua kwamba alikuwa anamaanisha kitu gani. Hatimaye baada ya dakika kadhaa nilipoteza fahamu. Nilikuja kunyanyuka nikajikuta nipo sehemu tofauti kabisa na pale nyumbani. Nilikuta watu wamenizunguka huku ngoma zikiweza kulindima. Nilistajabu sana, hapa nimefikaje? Na hawa watu akina nani? Kila nikitazama huku na huku, labda nitazame naweza kupata mtu yoyote ambaye namfahamu. Sikuweza kabisa. Hata kile kitendo cha kupiga kelele sauti ilikuwa haitoki kabisa. Baada ya dakika kadhaa nikasikia makofi mawili. Nyimbo na zile ngoma ziliweza kutulia kabisa. Ndipo kutazama macho mbele yangu, nikamwona mtu yupo juu ya kiti amebeba analetwa mbele yangu. Hali ya kuwa nikiwa nimekaa chini huku miguu yangu nimeinyosha kwa mbele. Alipokuwa amesogea karibu, ndipo nilipogundua kwamba yule ni Bibi Mayo. Mapigo ya moyo yalienda mbio, yalienda mbio sana.
Hatimaye Bibi Mayo aliweza kushushwa kwenye kile kiti chake alichokaa, ndipo alipoanza kusogea taratibu kuweza kunisogelea mimi, nami niliweza kusogea nyuma nyuma kwa kumwogopa, maana alikuwa anatisha sana, alikuwa anatisha. Kila mtu aliyekuwepo pale nikimtazama yuko uchi kabisa, hakuna hata mmoja yoyote aliweza kuvaa nguo. Baada ya dakika kadhaa nikamsikia Bibi Mayo akicheka na akifuatiwa na wale wenzake wote wakicheka. Sikuelewa alikuwa anacheka kitu gani, sikujua kabisa, sikujua. Hatimaye walikuja watu watatu wakiwa wanazunguka na kucheza cheza. Niliweza kuogopa sana, niliogopa sana, wakizunguka kwa kucheza cheza, wakiwa uchi kabisa, uchi kabisa. Makalio yao yaliweza kunigusisha pua zangu, walikuwa wanatoa harufu mbaya sana ndani ya makalio yao. Hatimaye nilikuwa naogopa. Mwisho kadri dakika zinavyoenda, nami nikaona naweza kufurahia ule mchezo. Kadri dakika zinavyoenda, nami nikaanza kuzoea ile hali. Hatima yake nami nikaanza kunesanesa. Nilianza kunesanesa kama mtu mwenye mashetani. Mwisho Bibi Mayo alipiga tena makofi, nami niliweza kufurahia uwepo wangu pale nilipo. Sikujua kitu gani ambacho nimefanyiwa mpaka nami nikaanza kufurahia. Je, na hapa ndio mwisho wa sehemu ya 10. Je, nini kitatokea? Usikose kufuatilia sehemu ya 11.